Ninakusalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na ninakukaribisha katika ibada njema ya leo. Haleluya. Geukie jirani yako, mwambie Askofu Michael Peter Imani anakusalimia katika jina la Yesu. Sijasikia bado, nimesema mgeukie jirani yako, mwambie Askofu Michael Peter Imani anakusalimia katika jina la Yesu. Basi mtazame usoni, basi uso kwa uso kidogo. Haleluya. Haleluya, ndio. Pesa salamu zangu, mwambie Askofu Michael Peter Imani anakusalimia katika jina la Yesu. Amen, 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 amen. Bwana ametupa siku njema ya leo, Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2022. Haleluya, tumekaribia kuvuka nusu ya mwaka. Haleluya, na tumeingia kipindi kingine cha pili. Tunamshukuru Mungu ni mwema, ameendelea kututetea na kutulinda na kutupigania. Haleluya. Tunayo neema kutoka kwa Bwana ya kipindi maalum sana cha wiki tatu ambazo Bwana amekusudia kututendea mema. Haleluya. Tulianza Jumanne iliyopita, tutaendelea leo Jumapili na Jumanne tena tutakuwa tena Jumapili na Jumanne na Jumapili. Haleluya. Tutamaliza tarehe 31 mwezi huu wa 7. Haleluya. Amen. Basi nisipoteze muda sana kwa sababu ninahitaji kuwa na muda wa kutosha na wewe kidogo, hasa kwenye eneo la maombezi. Kwa ninaomba kamata Biblia yako pale ilipo. Chukua Biblia yako. Kamata Biblia yako pale ilipo. Haleluya. Kamata Biblia yako. Fungua katika kile kitabu cha Mhubiri. Fungua katika kile kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3. Na naomba tusome mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ya 3. Tutakwenda kusoma mstari ule wa kwanza. Ninaamini sote tumepata. The book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1. We are going to read only one verse together. Hallelujah. Nafikiri tumepata. Naomba tusimame tusome kwa pamoja. Tusimame sote. Kuna wengine bado wameketi. Hata kama una Biblia wewe simama tu, tumpe Mungu heshima. Tumpe Mungu wetu heshima. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3, tusome ule mstari wa kwanza. Still I see some other people still sitting down. Usimame basi tafadhali. Simama, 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 simama. Ni vizuri tukamheshimu Mungu wakati tunasoma neno la Mungu. Haleluya. Mhubiri sura ya 3, tutasoma ule mstari wa kwanza kwa pamoja. Ningependa niipate sauti yako vizuri. Haleluya. Nitahesabu mpaka 3. Twende tukasome kwa pamoja. Mhubiri sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza. 1, 2, 3. Tutarudia tena. 1, 2, 3. Mara ya mwisho, sauti yako tafadhali. 1, 2, 3. Inua mkono wako wa kuume juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kulitambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili asubuhi na mchana wa leo, chochote kilichonishikilia lazima kiniachie katika jina la Yesu, maana haya ni majira yangu ambayo Bwana Haleluya. Nimesema tunazo wiki tatu. Tunazo wiki tatu ambazo Bwana Mungu wa majeshi ametupatia, zinaitwa majira ya kuachiliwa kwako. Majira ya kuachilia kwako. Kwa hiyo kichwa cha somo lako andika majira, majira ya kuachiliwa kwako. Haleluya, majira ya kuachilia kwako. Ndani ya wiki tatu hizi ujumbe wetu una kichwa hicho. Haleluya, unaweza ukaandika siku ya kwanza, unaenda ukaandika siku ya pili, ukaandika siku ya tatu, ukaandika siku ya nne, ukaandika siku ya tano, mpaka ukaandika siku ya sita. Lakini kichwa kinasema majira ya kuachiliwa kwako. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya kusanyiko hili, nalikabidhi mikononi mwako Bwana. Tuko tayari Mungu, sema nasi, lakini Bwana ukapate kutuachilia ili tukapate kuwa huru leo kwa utukufu wa jina lako takatifu. Tunakurudisha utukufu wako mapema Bwana, maana Mungu wewe ni mwaminifu, maana unakwenda kutenda. Ukisema Mungu, Mungu ahadi zako siku zote ni ndio, katika jina la Yesu, amen. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mahubiri, Mahubiri sura ile ya 3 na mstari ule wa kwanza, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Nini maana ya majira? Majira maana yake nini? Majira maana yake nini? Majira ni neno zuri la Kiswahili na tumekuwa tukilitumia mara kwa mara katika maisha yetu, lakini neno majira maana yake ni kipindi maalum, ni kipindi maalum, ni kipindi maalum. Tuna majira ya kiangazi, tuna majira ya mvua, tuna majira ya kupanda. Haleluya! Kikiwa kipindi cha majira ya kupanda, huwezi ukavuna hicho kipindi. Ni kipindi maalum kwa ajili ya kupanda. Na kikiwa kipindi cha mvua, haliwezi likatoka jua, kwa sababu hicho ni kipindi maalum, kipindi cha mvua. Na Mungu wetu aliye hai ana majira yake, shetani naye ana majira yake, na mwanadamu naye pia ana majira yake. Lakini lishukuriwe jina la Bwana. Majira yote yanaweza kubadilika, lakini majira ya Mungu hayawezi kubadilika. Yanasimama kama vile ambavyo Mungu alivyokusudia, hivyo ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Haleluya! Mungu ameweka neno kwetu, kanisa la BCIC Majimeupe, ya kwamba haya ni majira ya kuachiliwa kwako. Tunapozungumzia kuachiliwa kwako, tunapozungumzia kuachiliwa kwako, mtazamo wetu upo katika roho chafu inayo au iliyo kukamata. Tunapozungumzia majira ya kuachiliwa kwako, maana yake kuna kitu kihofu, kuna kitu kisichokuwa sawasawa ambacho kimekushikilia katika maisha yako, kitu ambacho kinakuzuia wewe kupata mafanikio katika maisha yako. Mungu alipokuweka chini ya jua hili, mtazamo wa Mungu juu yako ni ili ufanikiwe na ufurahie uumbaji wa Mungu katika maisha yako. Ili Mungu amekuweka chini ya jua ili ukapate kumtukuza Mungu siku zote za maisha yako. Haleluya! Mungu hakukuweka chini ya jua hili ili uwe na kilio, uwe na masikitiko, uwe na majonzi katika maisha yako. Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu akasema, tazama yote yamekuwa safi, pamoja na wewe mwanadamu, pamoja na yale ambayo yamekuwa yakikuzunguka. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni wewe mafuta, maisha yako yaweze kuwa na furaha, maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko ya mafanikio.
Watoto wawili wamekuja kwangu kutokana na maombezi ya Jumanne, wana shuhuda, lakini nikasema hapana, hizi shuhuda tutasikiliza Jumanne. Leo tunaanza hapa siku ya kwanza. Shuhuda ya leo tutasikia Jumapili ijayo. Shuhuda za Jumanne tutasikiliza Jumanne inayofuata. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko roho chafu ambazo zimekamata watu. Ziko roho chafu za madeni zimewaelemea watu. Ziko roho chafu za mauti zimewakamata watu. Ziko roho chafu za uongo zimewakamata watu. Ziko roho chafu za ndoto mbaya, za ulevi zimewakamata watu, za kukataliwa, za magonjwa, za kuachika, za kutokuzaa, za majonzi na kadhalika na kadhalika. Mungu wetu aliye hai ametupa nafasi ya upendeleo ya kuhakikisha ya kwamba hivi vyote vilivyotukamata vinakwenda kutuachilia. Kwa maneno mengine, haya ni majira ya Mungu wetu aliye hai kwetu ya kuachiliwa kwetu. Yeyote atakayesema nimekubali atakwenda kuachiliwa na kuwekwa huru mwaka katika mwezi hii michache ya wiki tatu, siku 21 ambazo Bwana amezitoa kwa ajili yako. Lengo maalum ya programu hii ambayo Mungu ametupatia ndani ya wiki hizi tatu ni kutuhakikishia au kutuhakikisha au kutuhamasisha ya kwamba roho hiyo chafu ambayo imekushikilia wewe iache kufanya kile ambacho kinafanya katika maisha yako, ambacho kinaachilia huzuni na kinaachilia mateso katika maisha yako. Sema amen. Haleluya. Chukua Biblia yako, twende tukasoma ujumbe wa siku leo ambao unatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 3. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya 12. Na tutasoma kuanzia ule mstari wa 3. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 12 kuanzia ule mstari wa 3. Ninaomba twende pamoja hapo. Matendo ya Mitume sura ya 12. Haleluya. Ningeomba nisome tu kuanzia mstari wa kwanza ili tupate picha kamili wote. Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Haya yanaitwa majira ya kishetani. Maana kuna majira ya shetani, kuna majira ya wanadamu, kuna majira ya Mungu. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachu. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili wamefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Sema minyororo ikamwachilia. Sema minyororo ikamwachilia. Sema minyororo ikamwachilia. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Akapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Maria mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana huko wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda, maana yake Rose, akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua kilango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu. Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake. Petro akafuliza kugonga, hata walipokwisha kumfungulia wakamwona, wakastaajabu. Jirani yako, ndani ya wiki tatu hizi watakustaajabia. Nasema mwangalie jirani yako, alafu mwambie, mpendwa, ndani ya wiki tatu hizi watakustaajabia. Haleluya. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema habari hizi, akaondoka akaenda mahali pengine. Hata kulipopambazuka, askari wakaingiwa na fadhaa nyingi, amekuwaje Petro? Na Herode alipomtafuta asimuone, aliwauliza uliza wale walinzi, akaamuru wauawe. Kisha akateremkia kutoka Uyahudi kwenda Kaisaria, akakaa huko. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Tunasoma habari njema za mtumishi wa Mungu anaitwa Petro, akisimamiwa na mwakilishi wa shetani anaitwa Herode. Huyu Herode aliandikiwa hapa anaitwa Herode Agripa. Herode Agripa ni mtoto wa mtu mmoja aliyekuwa mkubwa sana duniani kipindi hicho, aliyekuwa anaitwa Aristobulus. Haleluya. Ni huyu Herode Agripa ambaye mjukuu wa Herode the Great, mpwa wa Herode Antipas ambaye alimuua Yohana Mbatizaji. Haleluya. Sema amina. Katika Biblia unaposoma, naomba uangalie kwamba mara nyingi Herode anamwakilisha shetani katika maisha yako au katika maisha ya watoto wa Mungu. Tunaona pale ambapo Herode amechukua hatua ya kuwashughulikia watumishi wa Mungu kulingana na fujo wanazozifanya katika ufalme wa kishetani. Sema amina. Ukileta fujo katika ufalme wa shetani, lazima ujue kwamba shetani atakushughulikia tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha msingi ni kujua nani mshindi katika hayo yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Herode akamkamata Petro, Biblia inasema akamweka gerezani. Kwa nini alimweka gerezani? Kwa sababu kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha mikate isiyochachu au Pasaka. Kwa hiyo alikusudia kwanza Pasaka ipite ndio wamtoe Petro ili waweze kumhukumu. Haleluya. Ili aweze kupata kuuawa. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi watu wengi wanapoona mambo yao yanachelewa, huwa wanachanganya mambo na kufikiri kwamba Mungu amewasahau. Mungu hajakusahau. Mungu yuko kwenye mchakato, yuko kwenye mchakato, yuko kwenye mchakato. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro aliwekwa gerezani kwa makusudi kabisa. Haleluya. Herode akasema hapana, siwezi kumtoa sasa hivi kwa sababu Wayahudi watanigeuka. Kwa hiyo mweke gerezani kwanza mpaka Pasaka ikiisha, hapo ndipo tumshughulikie Petro. Biblia inasema wakamuingiza kwenye chumba cha gereza. Nilipokuwa ninatafakari vile ambavyo Petro amewekwa gerezani kulingana na neno la Mungu vile linasema,
Ninaona Petro alishikiliwa kwa kiwango kikubwa sana. Sidhani hata kama kuna mtu hapa yupo mchana na asubuhi ya leo ambaye ameshikiliwa kama alivyoshikiliwa Petro. Biblia inaniambia kwamba akaingizwa gerezani. Akipoingizwa gerezani, akaingizwa kwenye chumba cha ndani.
Cha ndani akawekewa maaskari wanne, maaskari wawili akafungwa nao pingu, yaani mkono wa kulia akafungwa na askari mmoja, mkono wa kushoto akafungwa na askari mwingine, alafu akawa amelala. Hakuna kutoka. Maaskari wawili wamesimama kwenye mlango wa chumba alichoingizwa Petro. Halo? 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 Angalia, kuna maaskari wawili wamemkalia kooni pale Petro. Lakini si hivyo tu, kuna pingu ambazo minyororo imefungwa pamoja Petro na wale maaskari wawili, mmoja kulia, mmoja kushoto. Kwa hiyo wale maaskari peke yao hawatoshi, wakaona bora wafunge na minyororo, lakini minyororo nayo haitoshi, wakaona waweke mlangoni maaskari wawili wanasubiria. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ya kwamba wale maaskari waligawanwa kwenye makundi ya wanne wanne kwenye zamu nne. Hakuna kulala. Hakuna kulala. Wanakaa pale wanabadilishana. Wanne wanne wanamlinda Petro asitoke, lazima afe, lazima mwisho wake ukamilike. Biblia inaniambia haikutosha, wakaweka malindo mawili. Yaani ukitoka pale alipokuwa chumbani kwa Petro unakuta mlangoni kuna maaskari wawili, lakini kuna malindo mawili tena umo umo ndani kwenye gereza. Anashughulikiwa mtu mmoja anaitwa Petro. Biblia inasema ya kwamba nje ya lile gereza kulikuwepo na lango la chuma, lango la chuma. Mimi nataka ni siku nikuambie kwamba ukikutana na vifaa vya Warumi walivyokuwa wanavitumia zamani kutengenezea mazingira yao utashangaa. Kulikuwa na mlango wa chuma ambao umewekwa, hakuna kumtoka Petro, hakuna kutoka. Mwisho wa mambo yote kuna mlango wa mji. Yaani ukitoka hapo ndio unaingia mjini. Maana yake kuna ukuta umezunguka, gereza liko ndani. Na kila ukuta juu kuna kibanda cha doria. Wanalinda kuangalia nini kinaendelea. Petro amefungwa. Nataka ujaribu kutafakari hapa huko mahali hapa asubuhi njema leo. Nani katikati yetu amefungwa, ameshikiliwa kama alivyoshikiliwa Petro? Wewe umeshikiliwa na homa tu. Wewe umeshikiliwa tu na deni. Wewe umeshikiliwa tu na kukataliwa. Angalia maeneo ambayo yalimbana Petro, alishikiliwa kisawasawa kuhakikisha ya kwamba hakuna kutoka. Na taarifa hiyo haikutolewa na mtu askari wa kawaida. Mfalme ndio ametangaza, weka ndani huyo mtu. Ni sawasawa kama huko hapa Tanzania, alafu unakamatwa na rais wa nchi anasema weka huyo mtu ndani. Hakuna mwingine yeyote mwenye ruhusa ya kuweza kuruhusu wewe utoke na yeyote. Kipindi kile cha Warumi, mfungwa yeyote akitoroka, zamu yake yule mfungwa aliyetoroka inachukuliwa na wale maaskari. Kwa hiyo kama yule mfungwa alihukumiwa kufa, basi na maana wale maaskari waliokuwepo zamu wakati huo ndio wanauawa. Ili ilikuwa inatengeneza mazingira ya kuhakikisha ya kwamba askari anasimama kikamilifu kuhakikisha ya kwamba mfungwa, mtuhumiwa akimbii, atoroki. Nilipokuwa ninasoma haya maneno nikajaribu kutafakari, nikasema hivi leo asubuhi ya leo naenda kwenye ibada, lakini kweli kuna mtu yoyote ameshikiliwa na adui kama Alivyoshikiliwa Petro kweli? Kuna mtu yote ambaye anaweza kafikia viwango hivi? Nikaja kugundua kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ameshikiliwa na adui kiasi alichokuwa ameshikiliwa Petro. Biblia yangu inaniambia ya kwamba wakati Petro amesundwa ndani, amewekwa ndani ili aweze kuuawa, kwa sababu aliuawa Yakobo. Alipouawa Yakobo, Herode akafurahia kwa sababu ya kuwaona Wayahudi wamebarikiwa na lile tendo, akamkamata Petro naye ili amfanye kama alivyomfanya Yakobo. Biblia inasema wakati walipomweka Petro ndani, Biblia inasema kanisa likaingia kwenye maombi. Nataka niseme na mtu hapa. Haleluya. Hebu jaribu kutafakari kidogo. Hatuoni taarifa zikituambia wakati Yakobo alipokamatwa, hatuoni watu wakiingia kwenye maombi akiomba. Hizo taarifa hazipo. Lakini wakati maumivu yamezidi, wakati amekamatwa Petro, tunaona wapendwa, uvumilivu umewaisha. Anasema hii kitu haiwezekani, haiwezekani, hakuna yeyote anayekubali, kwa sababu tunajua ya kwamba shetani ana mamlaka dhidi ya Mungu aliye hai. Tunaye Mungu mwenye nguvu, tunaye Mungu mwenye uweza. Hebu tuchukue hatua, tusimame kwenye nafasi zetu. Biblia inasema wakaingia kwenye maombi. Nataka uone tofauti kati ya kukaa kwenye maombi na kuto kukaa kwenye maombi. Wakati kanisa linaomba, kanisa linaomba, kanisa linaomba, kanisa linaomba, Biblia inasema ya kwamba pamoja na zile minyororo alizofungwa nazo ya Petro, pamoja na lile gereza, pamoja na wale maaskari, pamoja na lile lango la chuma, pamoja na zamu zao, Biblia inasema malaika akatokea. Swali ninalojiuliza ambalo naamini ya kwamba maswali hayo yalikaa kwenye maaskari mpaka kwa Herode mwenyewe, mpaka wakati ambapo anakufa, huyu jamaa akatokea wapi? Maana gereza limefungwa, milango imefungwa, ukuta umewekwa, lango la chuma limewekwa, chumba cha ndani kimewekwa, walinzi wamepangiwa zamu na minyororo ipo pale na silaha zao wameshikilia. Lakini mtemi mwamba wa miamba yote kaingia. Hey, ameingia pale pap. Halafu kwa taarifa yako, yani ile nguvu tu iliyokuwepo na yule malaika inayoambatana naye, jamaa wakapigwa usingizi. Wote wakawa wamepata usingizi. Gereza zima likanyamaza kimya. Maana mwenyewe mwenye mamlaka anatenda kazi wakati huo. Anataka niongee na mtu hapa. Kelele zako lazima zinyamazishwe kwa jina la Yesu. Haleluya. Biblia yangu inaniambia malaika akampiga ubavuni Petro. It's a gentle touch. It's a gentle touch. Haleluya. Akampiga ubavuni. Petro akastuka. Petro alipoona mtu anang'aa akashindwa kuelewa kidogo, akajua kwamba bado niko kwenye ndoto. Maana yule malaika aliposhuka pale, wote usingizi. Haleluya. Maaskari wanaota kuzimu. Haleluya. Petro anaota uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Petro alipoamka kuangalia mazingira anashangaa, anasema niko gerezani au vipi? Haleluya. Baada ya hapo akasema hapana, hii sio kweli, ninaota, nafikiri bado niko usingizini. Malaika akamwambia simama, vaa viatu vyako, vaa nguo yako, nifuate. Haleluya. Haleluya. Walinzi wapo hawakuona chochote. Petro na malaika wanatoka, Biblia inasema milango imeanza pale kwenye ile minyororo, minyororo ikaachilia.
Unaelewa maana kuachilia? Unaelewa maana kuachilia? Minyororo ikafanya nini? Ikaachilia. Petro akainuka, akajiangalia, akajiona yuko fiti. Anajiona kwamba okay, kumbe mimi sio mfungwa, wafungwa ni hawa. Haleluya. Unajua wakati mwingine adui anaweza kukuona kama wewe ndio mkosefu, kumbe mkosefu ni yeye. Sema amen. Kibao lazima kigeuke kwa jina la Yesu. Haleluya. Petro akainuka na malaika. Biblia inasema walipofika kwenye lile lango la chuma likafunguka lenyewe. Yaani lile lango likatoa salamu kwa Bwana, ubarikiwe mfalme. Kifungo kikafunguka. Petro akapita. Alipofika mbele, malaika akajua sasa huyo mtu yuko huru sasa hivi. Malaika akapotea hapo. Petro akabaki peke yake anashangaa shangaa. Biblia inasema when he came to his senses, aliporudi na ufahamu wake akatambua kwamba hey, kumbe nimewekwa huru, nimeachiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro akapiga mbio mpaka nyumbani kwa Mariamu. Haleluya. Akakuta watu wa Mungu wanaendelea na maombi. Rakabo santaya, pepele kentesia, papo santaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Petro akasema mlango akasema, mbona mnanichelewesha? Nataka niwape ushuhuda. Maombi yamejibiwa. Haleluya, maombi yana nguvu. Haleluya. Gonga mlango. Biblia inasema binti mmoja anaitwa Roda, maana yake Rose, lile huwa la Rose. Haleluya, akaenda kule mlangoni. Akaangalia, akaangalia hii sauti ni ya Petro. Haleluya. Akarudi ndani akaanza kuwaambia wenzake, jamani, I can't wait, I can't wait. Jamani, Petro amekuja. Watu wanamshindwa kumuelewa. Haleluya. Jamani, Petro amekuja. Jamaa akaendelea kugonga. Haleluya. Nataka niseme juu ya mtu mmoja hapa. Hivyo ndivyo watakavyokushangaa. Hivyo ndivyo watakavyopiga kelele. Hawatuamini, lakini imekuwa. Hawatojua, lakini imefanyika kwa jina la Yesu. Petro akaendelea kugonga. Mwisho wa mambo yote akaenda kufungua mlango. Kufungua na muona Petro wamechanganyikiwa. Wamesahau hata kama walikuwa wanaomba. Rakapo santaya. Hey. Haleluya. Ndivyo itakavyokuwa. Ushuhuda wako utatusaulisha. Tutasahau kama tuliomba, tulisahau kama tulipiga kelele. Utatushangaza na ushuhuda wako. Hiyo Mungu anakwenda kufanya, na Bwana lazima tumpe utukufu mapema, kwa sababu wakati utafika tutachanganyikiwa, tutajisahau kama haya ni majibu ya maombi, tutashindwa kumpa Mungu utukufu. Ngoja tumpe mapema. Baba, pokea utukufu. Hey! Mara nyingi wakati mwingi nikiomba huwa hiyo inanijia sana. Nasema eti kabla mambo hayajawa, ngoja nimwambie Mungu asante. Ngoja nimwambie Mungu Baba, utukufu ni wa kwako. Maana inawezekana majira yakafika, majira yakafika, likatokea jambo likanishangaza, nikajisahau, nikaanza kurukaruka, nikasahau kwamba ni Bwana amejibu maombi. Haleluya. Ni vizuri kumwambia Bwana asante, maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu, katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Nataka niseme na mtu hapa. Haleluya. Majira ya kuachilia kwako yamefika. Haleluya. Nasema majira ya kuachiliwa kwako yamefika. Haijalishi umelia miaka mingapi, haijalishi wamekukalia na wamekukanyaga kwa miaka mingapi. Let me declare in the presence of the Lord ya kwamba muda wako wa kuachiliwa umefika. Wakatae, wakubali, lazima iwe kwa jina la Yesu. Kitu gani kilimshusha malaika? Kitu gani kilimteremsha malaika gerezani?
Nikwambie, maombi yana nguvu ya kutengeneza majira ya Mungu kwenye maisha yako. Narudia tena, maombi yana nguvu ya kutengeneza majira ya Mungu katika maisha yako. Hakuna jambo lolote ambalo linaweza likafanyika kwako pasipo majira ya Mungu kutimia katika maisha yako. Kitu ambacho wapendwa wengi wanasumbuliwa nacho ni kutokutambua majira ya Mungu katika maisha yako. Kitu hakifanyiki mpaka majira ya Mungu yafikie. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo tunatakiwa tukae makini nalo ni kutambua majira ya Mungu katika maisha yako. Wakati mwingine utalia bure bila sababu, utalalamika bila sababu, unafikiri kwamba Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha Bwana. Mungu anatengeneza mazingira ili majira yafike, Mungu aweze kufanya. Sema amen. Umeugua kwa miezi 6, ya sawa, haimaanishi Mungu hajasikia. Mungu amesikia. Mungu anachohangaika nacho majira sahihi, majira sahihi, majira sahihi, ili akiachilia kombora dunia yote ifahamu ya kwamba Mungu wako aliye hai ametenda, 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 ametenda. Geukia jirani yako, mwambie tamani majira ya Mungu. Mwambie wakati wa majira yako ni sasa. Mpendwa, futa machozi yako. Ninaona moyo wako unahangaika. Mimi ngoja nikusaidie. Majira ya Bwana yamefika mahali hapa. Mambo yako yanaenda kukaa sawa, haijalishi nani alizuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niseme na mtu pale ambapo mawazo yako, ufahamu wako, akili zako zimefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanza. Hapo ndipo Mungu anaanza. Haleluya. Umefika hatua ukasema sasa mimi basi mambo yameisha, mambo yamekwisha. Hapana, bado Mungu ana shida na wewe, bado Mungu ana neno na wewe. Hivyo hivyo Elia alifanya mambo makubwa sana, lakini akatishiwa na Jezebeli, akatoka akaenda kwenye mretemu, akalala chini, akasema Baba, yamekwisha, bora niondoke, bora niondoke. Mungu akasema bado majira yangu yako na wewe. Haleluya. Akamletea dugudulia la maji, akamletea mkate, akasema kula, tuna mwendo bado unaendelea. Naomba niseme na mtu mahali hapa, Bwana, wala hautokufa wala hautoaibika, na majira ya Bwana yako kwa ajili yako. Wamesema kwa ajili yako sawa, wamenuna kwa ajili yako sawa, wamekusagia meno sawa, wamekusemea mambo mabaya sawa, lakini majira ya Bwana yamefika, na wewe sasa ni wakati wako wa kuinua kichwa chako. Haleluya. Nimesema kabla, wakati ninapoomba, kabla sijafika hatua nikaona mambo yale yamekusudiwa, mimi naanza kumpa Mungu wangu utukufu. Haleluya. Nione mtu, nione mtu, haleluya, anayenielewa, anayeamini, anayejua ya kwamba huyu Mungu yuko hai kwa jina la Yesu. Hebu mpe Mungu wako utukufu. Haleluya. Asante Yesu. Ninajua ya kwamba umepooza na umenyong'onyea sana kwa sababu amekushambulia na maneno. Maneno najua yana nguvu, lakini hakuna neno lenye nguvu kama neno la Mungu linaitwa Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mimi sina neno na hayo. Waache waseme, wataongea sana, lakini itabaki kuwa na mtu wangu kwa Mungu wangu aliye hai. Watasema kadri wanavyokusema vibaya ndio wanazidi kukupaka sabuni, wanakupaka mafuta, wanakupaka perfume. Wa kabosantaya. Hey, nataka niseme na wewe, furahia unaposemwa vibaya. Usifurahie unaposifiwa. Unaposifiwa lia, lia sana, maana inaweza ikakutoa kwenye mstari, inaweza ikakuharibia maisha yako. Hata Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali, apendaye sifa, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu penda kusemwa vibaya. Penda kusemwa vibaya. Haleluya. Wanapokusema Wanakupulizia perfume, haleluya, unaanza kunukia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anabadilisha yaliyo laana kuwa baraka, yaliyo mabaya kuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe utakaposikia neno baya, sema haleluya, nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe usiyelielewa neno la Mungu, ukisema vibaya unanyong'onyea, unaanza kulia. Angekuwepo hapo Askofu Michael, mimi sipo, kwa sababu unatakiwa na wewe ukae vizuri. Maneno haya yakusaidie. Unanisikia Joyce? Unanisikia Joyce? Unanisikia Joyce? Shakabosata. Haleluya. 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 Hakuna mshindi ambaye ameshinda bila kusemwa vibaya. Nasema hivi, hakuna mshindi ambaye ameshinda bila kusemwa vibaya. Sema amen. Haleluya. Unapoona unasemwa vibaya, unapoona unadharauliwa, jua kuna neema inakuja mbele yako. Kwa hiyo huo sio wakati wa kulia, huo ni wakati wa kumpa Mungu utukufu, huo ni wakati wa kumshangilia Bwana, huo ni wakati wa kumsifu Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu hugeuza laana zao kuwa baraka kwako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema tena amen. Ninasikitika sana, nasikia mtu analia eti kwa sababu kasemwa vibaya. Yuko tayari kuacha kuimba kwaya kwa sababu kasemwa vibaya. Yuko tayari kuacha huduma kwa sababu kasemwa vibaya. Mchungaji, mimi askofu usinipange. Mimi Bwana nitanipange. Watu wana wewe shida yako ni nini? Waache wakuseme vibaya. Haleluya. Waache wakuseme vibaya. Maana wanapokusema vibaya ndio wanakupaka mafuta, ndio wanaachilia upako juu yako, ndio wanaachilia ushindi juu yako. Hakuna mtumishi wa Mungu yoyote aliyeinuka kwenye matawi ya juu hajasemwa vibaya. Hakuna. Haleluya. Nimtie mtu nguvu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine walishangaa. Sawa bwana, mimi naitwa Askofu Michael Peter Imani. Jina langu lina kwenye mabano Imani. Unanichoma moto, nacheka. Nafurahia. Na mpendwa, nimepita, usinione nimepita. Lakini Mungu baadaye akafika asema, kama kuna kitu kizito kwa mwanadamu ni maneno. Maneno. Maneno ni silaha ya adui kwa mwanadamu aliyeitwa na Mungu kabisa. Ukiwa mtu akutazama maneno ya wanadamu, hautofika mahali. Utapoteza neema, utapoteza upako, utapoteza huduma. Hatuangalii maneno ya wanadamu, tunaangalia neno la Mungu, neno la Mungu. Na ndio maana Mungu wetu anasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Unanisema sawa, lakini nikiangalia neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi ya 139, Biblia inasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, kwa jinsi ya tofauti. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wamesema uolewi, lakini wewe lazima utamke kwenye kinywa chako. Haleluya. Simama kwenye kioo chako vizuri, alafu jiangalie kwenye kioo. Anasema mimi ngoja niwacheke hawa. Siolewi mimi. Wasaolewa, hawataolewa wengine, lakini sio mimi. Na unatangaza mwaka na mwezi na tarehe yako ya kufunga ndoa yako. Mwambie Baba, asante kwa kunipa mume mwema wa kuolewa naye ambaye atafanyika kielelezo katika ulimwengu na dunia hii. Umelala na njaa. Haleluya. Naongea na mtoto wangu hapa. Umelala na njaa na hata hujui kama kesho utaamkaje. Haleluya. Mazingira yamekuwa mabaya, magumu, ngoja nikusaidie. Haleluya. Chukua jiko lako.
Haleluya. Jiko lako lile ndio, alafu chukua sufuria yako, alafu jaza maji, alafu chukua sufuria yako ipeleke kwenye jiko, weka, bandika, alafu funika na mfuniko juu, alafu sema ninapika pilau kuku katika jina la Yesu. Ninakufundisha maisha ya imani Bwana, usiishi tu kiolela. Haleluya. Weka jikoni, bandika jikoni. Kama unapika na mkaa unasema sasa naweka mkaa, naweka mkaa, unaweka sufuria yako juu, jaza maji vizuri, maana maji bei nafuu, huta shida ya kununua sana. Haleluya. Kama umebwana, weka maji juu, funika na mfuniko. Alafu unasema kwa jina la Yesu napika pilau kuku hapa. Haleluya. Ikifika jioni saa 12 ninapata msosi katika jina la Yesu. Fanya hilo, jaribu siku moja kwa imani, alafu uone kama utalala na njaa, na kuanzia siku hiyo njaa zako zitakoma kwa jina la Yesu. Vitu vingine vinakuja, Mungu anataka kutuinua katika imani, tupande kiwango hata kiwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amechoka na vile umedumaa pale, anataka akutoe akuweke kiwango kingine. Bwana Yesu akijua umeng'ang'ania, utaki, umeng'ang'ania, sasa atakuletea jaribu la njaa. Huwezi fikia majaribu yote shetani tu anakupiga nayo. Mengine Mungu anaruhusu ili kukubadilisha kiwango chako kiongezeke. Unataka niseme? Unataka niseme? Nasema unataka niseme? Unataka nimalize? Nimalize au niseme? Niseme au nimalize? Nasema hivi, niseme au nimalize? Kwa jina la Yesu. Simama juu. Tusimame. Tusimame.
Unaona kama pale
Simama.